الحمد لله الذي نعمه على عباده تترى وآلاؤه عليهم لا تعد ولا تحصى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى الذي أرسله الله إلى جميع الورى بشيرا ونذيرا وهاديا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته فقد فاز المتقون. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم لما فيه من الآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rehema na amani kiongozi wa umma huu na si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, awali ya yote napenda kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha na kumtii Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwani hakika kumcha Allah tabaraka wa taala ndiko kwenye mafanikio ya mwanadamu katika maisha haya duniani na maisha ya milele kesho akhira. Allahumma ij'alna minal muttaqina imama. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islam, hotuba yetu ya leo itazungumzia kuhusu maradhi ya moyo yaitwayo hasadi. Hotuba yetu ya leo itazungumzia maradhi ya moyo yaitwayo hasadi. Moyo una maradhi mengi sana. Wengine tukienda hospitali tukipimwa tunakutwa kwamba moyo huu umetanuka, moyo sijui umejaa mafuta, lakini hawaligunjui hili gonjwa la hasadi, hawalionagi. Sasa leo tunalieleza kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mwenendo sahihi wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Awalan falna'rif ma huwa alhasad. Kwanza kabisa tutambue hasadi ni kitu gani. Ibn al-Hajar rahimahullahu ta'ala ameeleza yeye hasadi ni nini. Nasema alhasadu an tatamanna zawala ni'mati an mustahiqin laha, ni wewe kile kitendo cha kutamani iondoke neema kwa yule aliyekuwa nayo, yule mwenye kustahiki neema ile aliyokuwa nayo, wewe unatamani imuondoke, hiyo ni hasad. Lakini al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, yeye amesema al-hasad an tatamanna zawala ni'mati an sahibiha sawa'un kanat ni'mata dinin au dunya. Hakuachana mbali na Imamu Ibn al-Hajar kwamba ni kule kule kutamani wewe iondoke neema ya yule aliyekuwa nayo, sawasawa neema hiyo imekuwa ya dini au ya kidunia. Kile kitendo cha wewe kutamani neema aliyokuwa nayo mwenzako ukatamani iondoke, ujue ni hasadi. Kila mmoja anaujua moyo wake kwamba ukoje. Je, anafurahikia neema ya mwenzake aliyokuwa nayo au anachukia? Je, anatamani ile neema imuondoke yule aipate yeye, au hata asiipate lakini iondoke kwa yule aliyekuwa nayo? Ukikuta moyo wako una shida kama hiyo, basi una gonjwa la hasadi. Lakini wamesema pia wanawachuoni, hasadi ni Ni kile kitendo cha wewe tu kuchukia neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mja wake, hata kama hukutamani imuondoke, ukichukia tu, kwa nini? Basi ujue una maradhi ya hasad. Na maradhi haya ni maradhi mabaya mno, ndio yanasumbua ulimwengu. Na maradhi haya yalianza mbinguni huko, tarehe inaonyesha hayakuanza hapa, yalianzia mbinguni. Iblis laanatullahi alayhi waliyadhu billahi min dhalik alianza kumuhusudu mzee Adam alayhi salam. Tazama pale Mwenyezi Mungu alipomwambia wewe, msujudieni huyu, mpeni heshima Adam. Malaika walisujudu, walimpa heshima mzee Adam alayhi salam, Abul Bashar. Lakini Ibilisi aligoma kwa hasadi aliyokuwa nayo. Nimsujudie mimi huyu dhaifu, mimi nimeumbwa kwa moto, yeye kaumbwa kwa udongo. Kaanzisha yeye hasadi huko mbinguni. Na usifikiri kwamba hasadi hii ina watu maalumu. Hasadi inamchukua kila mtu, uwe nacho usiwe nacho inakusomba, uwe shekhe uwe maamuma inakusomba, vyovyote utakavyokuwa, haimwachi mtu salama. Hasadi haimwachi. Kwa hivyo mzee Adamu alivyohusudiwa na kuto kupewa ile heshima, kwa sababu kaonekana kwamba ana neema, Ibilisi aona hapana, haiwezekani, mimi ni mkubwa kuliko yeye, mimi ni mtukufu kuliko yeye, mimi yani ile mimi naye, kwa nini? Kwa nini? Hasadi hiyo. Na ndio maana hakumwacha, japo aligoma katika hilo, lakini alimchimba chimba na kumpekua mpaka akamsababishia kutoka janna. Allah alimrudisha, alimtoa jana akamleta duniani kwa sababu ya kumchokonoa chokonoa na kumsogeza katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amemwambia, huko marufuku, hili ndio sawa sawa, hili acha, hili fanya. Yeye akamsukuma sukuma, nenda tu, nenda tu. Hasadi ni kumtakia pia mwenzako mabaya, neema aliyokuwa nayo iondoke. Na alikuwa anajua wazi huyu akikhalifu amri ya Allah atapata laana pengine kama mimi. Ndio kisa cha mzee Adamu kuletwa duniani. Lakini angalia hapa hapa duniani hakumwacha salama. Ikatokea kwa mara ya pili au kwa mara ya kwanza duniani, imeanza mbinguni mara ya kwanza Ibilisi huyo huyo kwa mzee Adamu, lakini pia hapa duniani ikaanza kwa mara ya kwanza Kabil kumhusudu ndugu yake Habil. Kisa ni kirefu, naeleza tu kwa muhtasari sana uone hii hasadi imeanzia wapi. Pale Kabil alipotakiwa dada yake aolewe na Habil, na yeye Kabil amuoe dada yake Habil. Kabil aligoma, asema dada yangu ni mrembo sana kuliko wa kwako, na wao mwenyewe. Sababu kipindi hicho mzee Adamu alipokuja duniani alikuwa anazaa watoto mapacha. Riwaya zinasema ima asubuhi na jioni. Anazaliwa huyo mtoto na wa kiume na dada yake, na jioni au baada ya wiki anazaliwa mtoto na dada yake mwingine wa kiume. Sasa huyu wa huku anamuoa dada yake huyu, na huyu wa huku anamuoa dada yake huyu. Sasa Kabil kazaliwa na dada yake, Habil kazaliwa na dada yake. Kabil anatakiwa muoe dada yake Habil, na Habil amuoe dada yake Kabil. Kabil kagoma, hasadan, si kwa jingine, ni husda tu. Dada yangu mrembo muoe wewe? Hapana, haiwezekani. Akamhusudu mpaka akamuua. Hasadi kwa mara ya kwanza ilianzia duniani kwa huyu Kabil dhidi ya Habil. Sasa hii bado inaendelea kututafuna kwamba watu wanachukia neema za wenza wao na pengine wanahitaji neema iwapeperuke kabisa iondoke. Sasa maradhi haya Mwenyezi Mungu atulinde nayo sana, ni maradhi ya moyo, ni daun qalbiyun khafiyun yakmunu fi sadri, ni maradhi ya moyoni, yanajificha humu moyoni, yanajificha ndani ya moyo kabisa, huwezi kuyaona kwenye vipimo vyote vya kitaalamu, huwezi kuona. Na maradhi haya yakitawala katika moyo wa mtu, Fasada fasadan la yurja ma'ahu salahu illa biauni alwahidi alahadi subhanahu. Yakitawala ndani ya moyo maradhi haya, hapatarajiwi kupona, hapatarajiwi kuondoka yakiwepo haya, isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu peke yake. Hakuna daktari. Sababu uende kwa daktari huyu bingwa, tena yule bingwa specialist wa mioyo ya watu binadamu, ukatibiwe hasadi, hakuna, isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hilo ndio tatizo kubwa, kwamba hasadi inakaa moyoni, alafu vipimo havitambui, havioni, kama vile malaria, sijui UTI, havioni vipimo vyote. Ndio changamoto hiyo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maradhi haya yalivyokuwa mabaya na yenye kuharibu, dhamma Allahu alladhina yahsuduna an-nasa, Mwenyezi Mungu amewaponda sana na kuwakanyaga wale ambao wanawahusudu watu, ili waache tabia hii mbaya. Akasema katika surati An-Nisa aya 54, am yahsuduna an-nasa ala ma atahum min fadlihi. Aya hii imekuja kwa hawa Mayahudi, imeanza mbali huko maelezo yao kwamba Mayahudi walikuwa wanataraji, kwa sababu katika vitabu vyao vya kale vinamtabiri Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba atakuja mtume mwisho kabisa, huyo ndo atakuwa mtume wa mwisho, anafunga kabisa ile silsila ya mitume. Kwa hiyo Mayahudi Manaswara wakawa wanataraji kwamba mtume huyo atatokana na wao, lakini cha ajabu kaja katokana na Waarabu. Sasa Mayahudi wakaanza chokochoko, na hata ukisoma tarehe walitaka hadi kumuua. Walitaka hadi kumuua. Sasa mengi walikuwa wanawafanyia Waarabu. Usione hizi kasumba zinazoendelea kati ya Mayahudi na Waarabu huko zimetokea hivi sasa hivi, zimeanza toka enzi hizo, wakawa wanawahusudu Waarabu kwa sababu ya fadhila ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ametokana na wao Waarabu. Ndio Mwenyezi Mungu katika aya nyingi zilizoendelea mwisho anauliza, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi, au wanawahusudu watu kwa sababu ala sababia ala ma atahumullahu min fadlihi, kwa sababu tu kwamba Mwenyezi Mungu amewafadhilisha hao kwa kile alichowapa katika neema zake, kwa hilo tu. Kwa maana ya kwamba kama anasema acheni kuwahusudu watu kwa neema walizokuwa nazo. Yaani Mwenyezi Mungu akimfadhilisha mtu kwa neema fulani, wewe usimuhusudu, wewe pambana na wewe kivyako upate neema kama hiyo. Usimuhusudu, usimfanyie roho mbaya, ndio maana yake. Sasa hao Mayahudi mpaka leo wamebaki na hali hiyo. Usifikiri haya mataifa yanagombana, ni neema tu walizokuwa nazo baadhi. Sasa na sisi bila kujielewa, wakati mwingine tunaingia kuwashabikia. Njoo kae hapa, wewe shambulia tu, hamna tatizo. Anahusudiwa ndugu yako. Kwa hivyo huu ndo dunia hii ilivyo, na haya ndo maradhi ya hasadi yanatumaliza. Dola kwa dola, mpaka ndani ya familia hasadi hizi zipo. Siku moja walimuhusudu Bilali radhiallahu ta'ala anhu, wakampiga chini kwa dhini, walimpiga chini katika adhana. Kwa sababu gani? Huyu bwana sio faswaha, alafu muhabeshi, tukiwa sisi wa faswaha wa Arabu ndio jambo letu hili. Pakaadhiniwa na mtu ambaye alimhusudu Bilal, lakini Mwenyezi Mungu akasimamisha nidhamu ya ulimwengu. Paka Jibril anakuja pale, anasema vipi leo hapaswaliwi? Mbona adhana haijasoma? Amesoma bwana fulani. So, isomo ya adhana bwana. Allah amesimamisha nidhamu ya ulimwengu kwa sababu ya husuda. Hebu angalia. Sasa haya tunayo maisha haya. Usione ajabu kesho na kesho kutwa mtu akaja, huyu Maka Madina kila siku adhana yeye tu, hakuna wengine tena wenye sauti nzuri kabisa kuliko yeye. Wala usione ajabu. Hasadi inatumaliza.
Ni maradhi mabaya mno. Mwenyezi Mungu ameyakataza maradhi haya mtu kujipamba nayo. Lakini kama tunavyojua, na hasadi ukija ukiangalia kiundani, wanawachuoni wanasema ni kwa sababu ya uluhu tu nafsi, mtu anataka ule ukubwa, na hilo halipingiki. Kila mwanadamu huwa anataka ukubwa. Wanasema min almalumi anna an-nafsa bitabi'atiha qad jubilat ala hubbi rufu'a. Katika mambo yanayojulikana haya, sio mpaka mtu aende shule asome sana, kwamba nafsi ilivyo imeumbiwa kupenda ukubwa, ala al-akharin, dhidi ya wengine. Fahiya tuhibbu an ta'lu ala al-akharin, kwamba nafsi inapenda iwe kuu, iwe juu dhidi ya wengine. Fa idha ala alaiha ahadun karihat dhalika, akikwea akipanda juu mtu mwingine, basi nafsi ya fulani inachukia hilo. Kwa nini? Kwa nini? Yani ile kwa nini ile ndio hasadi yenyewe. Sasa Mtume anatukataza, anasemaje? La tahasadu, kaanza kule, la tabaghadu wala tahasadu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana, msichukiane nyinyi kwa nyinyi, msifanyiane husda, msipeane mgongo. Wa kunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Mwenyezi Mungu ndugu. Kwanza chuki ikitawala katika moyo wa mtu, basi lazima itasogea kwenye hasadi, na ikisogea kwenye hasadi, basi inaweza ikafanya jitihada za maksudi kwamba vipi ataharibikiwa huyu, vipi huyu nitamshusha, vipi huyu nitamtoa pale alipo, vipi nitampoteza. Lugha hizi zinatumika, basi ujue ni hasadi hiyo. Wala tadabaru, wala msitupiane mgongo. Sio kwa maana mtu kakaa huku anageukia kule kamtupia mgongo. Kuna mengi hapa ukiangalia, ukiyachambua. Hata shekhe tukasimama hapa anaeleza jambo fulani, wewe ukakunguta matako yako unaondoka, hiyo ni tadabaru. Asema nini bwana? Sadaka hiyo kila siku tushaisikia sisi, tunalijua tu, hiyo ni tadabaru. Ili usiwe huko, taka hivi ni kwa shekhe, maana ndo muongozaji wakati ule. Shekhe, mimi nina dharura kidogo. Ndio Uislamu. Lakini ukiondoka kienyeji yenyeji ni tadabaru, umempa mgongo, umeondoka, si kwa nidhamu na adabu ya Uislamu. Usijifikiri tu kwamba mimi naongea ukageuka huko kanipa mgongo ndio hiyo imetosha. Hata ukimpuuza, hiyo ni tadabaru. Sasa hizi tabia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukataza. Kwa hivyo haya maradhi, ndugu zangu watukufu wa Islamu, ni maradhi mabaya mno. Maradhi haya wanawachuoni wanasema rubbama sa'at litanfisi makhtanaq fiha biadai sahibi neema. Mtu akiwa nayo yanaweza yakampelekea kumhusudu, umeona, yule mwenye neema, kumkera yule mwenye neema, au bisai liizalatiha anhu hatta la yafdhul alaiha, au kwa kufanya juhudi za maksudi zile neema zipate kumuondoka, ili asiwe tena na neema ile, asijinufaishe, asifadhilike kwa neema ile aliyokuwa nayo. Maradhi haya. Wa hadha amrun mushahadun wa ma'lumun, na hili ni jambo ambalo linaonekana tena ni maalumu, linafahamika kabisa. Sio kwamba mpaka mtu aende shule sana au chuo. Namna nyoyo zetu zilivyo, kukusudiana, kufanyiana juhudi atoke pale akae huyu, nimfanyie fitina yule, hivi ni hasadi. Yote hayo ni hasadi, hakuna kitu kingine. Na hasadi ilivyokuwa mbaya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhasad yaakulu alhasanati kama taakulu an-naru alhataba. Hasadi huwa Mema tena alhasanat, sio hasanatan, alhasanat, mambo mema yale uliyoyatenda mengi kwa marundo huwa yanaliwa na hasad. Kama taakulu naru lhataba, kama vile moto unavyokula kuni, au kama vile kiwembe kinavyonyoa nywele. Tamaki unaweza kukuta kipara, nimeswali nimefanya hiki, unakwenda mbele ya Allah unakutana na sufuria ya kushoto, amali zangu ziko wapi? Kumbe ile hasadi imekula nywele zako, umebaki na kipara, huna thawabu. Mwenyezi Mungu atunusuru. Ni maradhi mabaya mno, madaktari wameshindwa kuyatibu. Hasa Mwenyezi Mungu akitujalia, tutaeleza nini dawa ambayo inaweza hasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akachomoa hivi vibakteria vya hasadi katika mioyo yetu akatuacha salama. Ayuha al-ikhwa, aqulu ma tasma'un, tawajjahu ila Allah bi qulubikum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Lillahi hamdan kathiran kama amara wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafara wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim min yawmina hadha ila yawm al-mahshar wa ba'd. Wa usikum ibadallah wa nafsi bi taqwallahi rabbikum wa ittiba'i sunnati nabiyyikum. Wa'lamu anna taqwallahi tujibu al-khuluda fi dari an-na'im wa anna ma'siyatallahi tujibu al-'adhab al-alim. Allahumma inna na'udhu bika min 'adhabika al-alim. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala: wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma warda an sahabati al-arba'ati al-kiram Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman bin Nurayn wa Ali al-Murtada wa an baqi sahabati Rasulillahi ajma'in wa tabi'in wa tabi'i tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa naffis a'da'aka a'da'ana a'da'a ad-din. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mu'ayyadan ma'suma wa la taj'al fina wa la minna wa la ma'ana wa la fi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam shaqiyyan wa la mahruma. Allahumma irfa maqtaka wa ghadabaka 'anna wa la tu'akhidhna bima fa'ala wa yaf'alu as-sufaha'u minna. Allahumma ij'al umurana bi aydi akhyari wa la taj'alhu bi aydi ashrari. Ya latif lam yazal ultuf bina fima nazal innaka latif lam tazal ultuf bina wal muslimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Ibadallah.